Na tumekuwepo katika mji wa Mbeya tangu jana, na Mungu imempendeza tufike na huku ili tuweze kuwagawia neno la Bwana ni bure. Nami pasina kupoteza muda, ninaomba niseme na Mungu wangu na kisha niseme na wewe. Yesu Kristo, chukua nafasi ya kumiliki na kutawala eneo hili. Wachawi wote wanajua tuko hapa, hawawezi kufanya chochote mpaka tuondoke, katika jina la Yesu. Na kama yuko mchawi akijaribu, atakufa mchana kweupe, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Nitasoma kitabu cha nabii Isaya, Nabii Isaya sura ya 24 na mstari wa 19. Biblia inasema maneno haya: dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka. Nimesoma maneno machache yatakayofaa kwa msikilizaji. Nakwambia dunia tulio nayo, Biblia inasema wakati nabii Isaya anatabiri nyakati za mwisho kutakuwa na mzigo utakaoweza kuilemea dunia. Hebu fikiri dunia ukiichukua kwenye tafsiri ndogo, chukua mabara yote yaliyopo duniani, chukua bara la Afrika, bara la Amerika, bara la Asia na mabara mengine ya Ulaya, ya kwamba kuna mzigo mmoja tu unaweza ukailemea dunia hii. Dunia imejaa na mawe, dunia imejaa na milima, dunia imejaa na wanadamu, lakini hawajaweza kuilemea. Uko mzigo tu ambao utailemea dunia, nayo itaanguka na wala haitaweza kusimama. Isaya akatabiri nyakati za mwisho ya kwamba dhambi zitaongezeka na mizigo ya watu itaongezeka, nayo itailemea dunia, nayo itaanguka. Nataka nikwambie, kiko kipimo kimepimwa mbinguni, uko mzani wa dhambi umepimwa mbinguni na umeonekana dunia imelemewa na dhambi, na Yesu Kristo kwa sababu hiyo ataiangamiza dunia. Ziko nyakati zinakuja, dunia itaangamizwa bila mwanadamu kuweza kukusudia lolote. Na nakwambia nyakati za mwisho, ule mzigo wa dhambi ambao unao ni wakati wa kutua ili dunia iweze kuwa salama. Dunia tunayoiona iko salama kwa sababu wako watakatifu wachache walioibeba kweli, lakini siku moja watakatifu watanyakuliwa, ndipo mpinga Kristo atakapoinuka. Watu watatamani kuitafuta kweli, lakini hawataipata. Watu watatamani kusikia injili kama hii, lakini hawataipata, kwa sababu dhambi za dunia zitailemea na zitaiangusha. Wanasayansi wanasema dunia ni duara, ni kweli, lakini Mungu ataikunyanga kama karatasi, ataifinyanga dunia hii. Dunia unayoiona itafinyangwa siku moja. Mwanamke, tubu dhambi zako. Baba, tubu dhambi zako, tubu dhambi zako. Wewe mama, unaenda kanisani vizuri, lakini mmeo humheshimu. Watu waliokoka mwe mifano ya kuigwa. Ni kweli unaenda kanisani vizuri na una biashara yako, lakini una maneno machafu. Kinywa chako kinamwabudu Mungu na bado unatukana. Unamwabudu Mungu gani? Biblia inaniambia katika Yakobo, inawezekanaje kinywa kimoja kimwabudu Mungu na kinywa hicho hicho kiweze kutukana? Wewe kama unatukana, sehemu yako ni katika ziwa la moto. Lakini nimetumwa kukuonya jioni ya leo, ewe mkazi wa Isanga na Mbeya, ni wakati wa kutubu na kumrejea Bwana. Wewe binti ambaye unatoboa sikio, ni wakati wa kutubu na kumrejea Bwana. Siku moja utatoa hesabu ya nyama uliyoitoa kwenye sikio lako, utaitafuta sana ulikoizika, utaipata. Yaani kwambia Bwana atakuhukumu. Umetoboa sikio vizuri, lakini siku hiyo utakumbuka aliyekutoboa sikio alikosea sana. Ni wakati wa kutubu. Wachungaji wenu hawawakemei, lakini Biblia inasema mwanamke na ajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Hebu fikiria mwanamke anavaa suruali, maungo yake yanachoreka, hilo ni vazi ya kujistiri, na kanisani unaenda vizuri. Nimetumwa kukuonya jioni ya leo, tubuni wanawake, mweze kurejea kwa Bwana mpate kumfutiwa dhambi zenu. Siku hiyo Bwana atasema, sikuwajua ninyi. Utasema tuliimba, Vizuri kabisa. Bwana atakuangalia mdomo wako uliweka lipstick na lip shine, atasema mbingu hakuna takataka hizi, maana Bwana aliamuru wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, si kwa kuweka hereni, si kwa kuweka wigi, si kwa kuweka kope bandia, si kwa kutinda nyusi, si kwa kuongeza makalio kwa vidonge na sindano. Bwana amekataa. Huo ni uovu. Nabii Isaya anatabiri, anasema nyakati za mwisho dunia italemewa na maovu na dhambi zake zitakuwa nyingi, lakini kabla ya ghadhabu ya Bwana, Mungu anatanguliza wajumbe. Nataka nikwambie, dunia unaoiona ilikuwa kama wakati wa Nuhu. Watu walikuwa kila mahindi kama hivi, watu walikuwa wakifanya biashara kama hivi, watu walikuwa wakifanya uvuvi kama wengine wanavyofanya, watu walikuwa wakisafiri kwenda na kurudi. Lakini Nuhu akatumwa kuionya dunia ya kwamba itagharikishwa siku moja. Nasi ni wajumbe wa Bwana ya kwamba Yesu anarudi nyakati zozote, Bwana anarudi. Je, umejiandaaje mkazi wa Isanga? Wewe mkazi wa Mbeya umejiandaaje? Ni wakati wa kurudi Yesu Kristo. Ni kweli unaenda kanisani kijana vizuri, lakini bado unachepuka, hujaoa. Utakuta na Yesu siku moja huko umevua nguo na zini. Bwana atasema walio wangu huwa wazini kabla ya ndoa. Umetumbia vizuri, hujalipa mali, umeanza kudokoa. Nataka nikwambie binti ambaye umetolewa bikira na sio mume wako, imekupasa kutubu. Wakati wa kutubu ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kutubu. Nikutana na mume wako kabla ya ndoa, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kutubu na kurejea. Nataka nikwambie jioni ya leo, iko nafasi moja umepewa baada ya kuishi. Biblia inaniambia katika kitabu kile cha Waebrania, haleluya, ya kwamba baada ya kufa ni hukumu. Mwanadamu amewekwa kuishi mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Nataka nikwambia hakuna maombi ya kukata rufaa kutoka kwenye kuzimu na kwenda mbinguni. Kulikuwa na tajiri mmoja, Biblia inaniambia yule tajiri alikula kwa anasa siku zote, na alikuwepo maskini Lazaro ambaye alikaa kwa tajiri ya kupewa hata maji ya kunywa. Biblia inasema alikula makombo, wote wakaishi wakafa siku moja, lakini kila mmoja alienda sehemu yake. Yule tajiri alikuwa na pesa na magari, alikuwa na walinzi na mabodyguard, lakini hakuweza kuingia mbinguni. Ni kweli una pesa nzuri, lakini umetoa kafara ili uweze kupata pesa. Umeua, umeweza kutoa kafara, unaishi na misukule, umeenda kwa waganga upate pesa. Kama yule tajiri, sehemu yako ni katika ziwa la moto, lakini bado iko neema. Wakazi wa Isanga, tubuni basi dhambi zenu zifutwe, tubuni jioni leo ili uweze kumrejea Bwana. Ni wakati wa kutubu Mbeya, ni wakati wa kutubu Tanzania, ni wakati wa kutubu Afrika, ni wakati wa kutubu dunia. Yesu anarudi kulinyakua kanisa. Je, akikukuta una pesa za mikopo hujalipa, mbingu hutaenda. Una vikoba vingi mpaka umeweza kushindwa kujua lini unaenda kucheza mchezo. Ni kweli unaenda kanisani na mchungaji wako hajakuonya, mtume na nabii amekugawia mafuta ili upate pesa. Nataka nikwambie, pesa haiwezi kukuokoa. Iko damu ya Yesu Kristo. Jioni leo namtangaza Yesu Kristo. Iko damu ya Yesu Kristo.